Bwana, leo tupo na Nini hapa katika Global TV Online, tuna maswali mawili matatu tumembambe.
Hmm?
Bwana kwaje?
Poa, vipi?
Kama kaa.
Kama kawa.
Nini umeachia ngoma mpya inaitwa Koro? Kwa nini Koro?
Sababu ni kitu ambacho kipo in reality. Naona watu wana, sababu mule ndani nimezungumzia mtu ambaye anampenda sana mpenzi wake, lakini mpenzi wake anakuwa kama anamchukulia poa, mtu fulani mjinga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo in reality. That's why nikaamua kuimba Koro.
Lakini kuna mtu anaipromote sana hii nyimbo na akijiita yeye Koro. Kwa hiyo umemwimbia yeye kwamba yeye ni Koro au inakuwaje?
Nani?
Wewe unishamjua tayari.
Hamna, kwa sababu mimi napewa support na watu wengi. Watu wengi wamekuwa wakiposti, wakinisupport. Kwa hiyo sijui wewe unamwongelea nani kati ya watu wengi ambao wananisupport.
Nay wa Mitego.
Nay wa Mitego mwenyewe Mitego ni mtu ambaye ananisimamia, anasimamia kazi zangu. Kwa hiyo mkiona ananisupport kwa namna moja ama nyingine, msishangae.
Anakusimamia au ndo bebi?
Ananisimamia yeye.
Hapa juzi kati na Mitego amepost picha yako, afu kuna maneno ambayo ameyaandika kwamba kuanzia sasa hivi hataki kuona saluni ukinyoa na atakununulia wigi kwani shilingi ngapi? Pia akaongezea kusema kwamba lazima uvae sidiria, akamweka hashtag Idris Mtani. Kuna nini kinaendelea hapa?
2 days nahisi kabla ya hiyo post ya Nay, Idris, kuna clip Idris alipost ambayo ilimlenga Nay. Kwa hiyo at some point or another naweza nikasema ile clip pia nahisi mimi ilinihusu. Kwa hiyo naweza nikasema ni moja tu kati ya matani kati ya Idris na Nay. Kwa hiyo Nay alikuwa kama anamjibu Idris. And issue ya mimi kuvaa sidiria ni issue ambayo ilikuwa imetrend sana siku mbili tatu zile. Watu wengi, kwa sababu kuna picha ambazo nilipost nilikuwa sikuvaa bra. Kwa hiyo watu wengi walikuwa na judge, walikuwa na judge tofauti tofauti tofauti, watu wengi walikuwa wanaongea maneno tofauti tofauti. That's why aliamua kuandika vile.
Na kuhusu wigi,
Kuhusu wigi ndo yale matani ya kati yake yeye na Idris. Kwa hiyo kwa sababu Idris alikuwa na unajua ile kuna kiklipu ambacho kilisambaa Idris alipost. Kwa hiyo ilikuwa tu namna moja ama nyingine ya kumjibu Idris.
Kuna mtu anaitwa Martha na mitandaoni mpaka sasa hivi ndio inaenea kwamba anatoka na Nay wa Mitego, na watu wengi wanajua kwamba wewe ndio unatoka na Nay wa Mitego. Je, hili swali likoje?
Kiukweli hata hiyo post unayosema sijawahi kuiona.
Hujawahi kuiona?
Hapana, sijawahi kuiona na simjui, sijawahi hata kumsikia.
Kwa umjui Martha?
Simjui.
Na ni kweli kwamba mpaka sasa hivi bado uko na Nay wa Mitego?
Sijawahi kuwa naye. Sasa kwa yani wewe unaniuliza hivi. Mimi nafanya kazi hapa, mimi ni msanii wa hapa. Kwa hiyo mimi kuniona studio kila siku usishangae.
Kwa una mahusiano naye kwa sababu unakuja studio kwake na unafanya kazi kwake, una mahusiano naye tayari.
Na mahusiano naye ya kikazi, ni bosi wangu, ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu, mtu ambaye tu nimezoeana naye. Kwa hiyo karibu yetu ninatokana na kazi and nothing else.
Mbona umemaanisha mahusiano mengine kabla mimi sijakuuliza mahusiano naye gani?
Nilisema hivyo kwa sababu watu wengi wameshajiwekea ile picha kwamba Nini na Nay wana mahusiano ya kimapenzi, kitu ambacho sio kweli, na kila siku nakataa kwamba sio kweli, sio kweli. Maybe kama ipo au kama itatokea, we will put it official, watu watapata kujua, lakini for now it's only work, ni kazi tu, hamna kitu kingine.
Baada ya Koro tutarajie kitu gani kingine kutoka kwake?
Kuna kazi nyingi zinakuja, project nyingi zinakuja nzuri, watu wategemee vitu vya tofauti, wategemee mziki mzuri kutoka kwa Nini. Kwa hiyo kikubwa ni waendelee tu kunisupport kama wanavyonisupport siku zote.
Kwa nini hatutarajii tena kumuona na weaving au inakuwaje?
Mimi ni watu wamenijua nikiwa hivi na nitaendelea kuwa hivi kila siku, so wasitegemee kuja kumuona Nini sina ma weaving, sina ma makeup, sina manini, no.
Na Instagram mwenyewe unaona hasa mdomo kabisa mmefanana. Yaani mmefanana.
Poa, tunamalizia neno la mwisho kwa Nay wa Mitego, na neno gani kumwambia kama mtu ambaye una mahusiano naye?
Yaani mmefanana.
Nashukuru kwa support ambayo wananipa na naendelea kunipa na kwa kunishika mkono kipindi ambacho kweli nilihitaji mtu kunishika mkono, sababu katikati kuna mambo mengi yalitokea.
Angalia hapo kabisa. Eh. Yaani mmefanana sana hasa mdomo mmefanana kabisa.
So all in all napenda tu kumshukuru sana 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 kwa support ambayo ananipa.
Hapa katikati umesema kuna mambo yametokea, ni mambo gani ambayo yametokea?
Mimi nilikuwa chini ya management nyingine nikazinguana nayo.
Yaani mtu akija anaweza kusema huyu mbona ndo wewe?
Kwa hiyo ilifikia hatua mpaka nikatamani kuacha muziki, lakini namshukuru Mungu alikuwepo akanisupport, akanishika mkono.
Kumbe.
Yeah, nao naendelea kufanya muziki, watu wanapata kumsikia Nini, wamepata kujua Nini ni nani. Hiyo yote ni kwa sababu yake. Kwa hiyo yeah.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, alikuwa ni Nini? Tulikuwa tunapiga story mbili tatu hivi. Jina langu naitwa Rashid Dola aka Choma Dola, mtu wa madola yake mengi tu, lakini kumbuka Vodacom anakuambia yajayo yanafurahisha. Yanafurahisha vipi? Endelea kutumia mtandao wa Vodacom ili uwe wa kwanza kupata huduma zao zile kabambe, au sio bwana? Global TV tunakuambia yaliyomo yamo, yaliyokuwa uvunguni tunakuletea mpaka mlangoni kwako. Tukutane huko.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان.
دوما قريب.
Bas, bas, baba. Bas, no, bas, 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 bas. Bas. Tiri, Zuwari. Tazama, kiona. Tazama, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.